Wazalishaji wetu wa hizi neti wazalishe neti zenye ubora. Mpaka sasa nimeangalia ubora ni mzuri sana, na wanazo neti za kutosha. Hatuna sababu ya kuagiza neti ya kutosha, iko hapa Ziwa Neti yenye viwango, na kwa hivyo nimeagiza waendelee kuzalisha zenye ubora ili watu wetu, wavuvi wetu wasipate tamaa ya kuagiza au ya kuona kwamba vya nje ndio vizuri. Sisi tunazo za ndani za uhakika hapa zinazotoa ajira kwa vijana wa Kitanzania na kuunga mkono serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, uwekezaji na biashara kushamirisha. Na nimesema kwamba zao la dagaa ni zao la kimkakati. Kwa nini la kimkakati? Kwa sababu linakuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, na mtego wa dagaa unahusianisha wavuvi wengi.
Samaki sasa bei yake inashuka. Takribani taarifa tulizokuwa nazo za jana, sasa kilo moja ni shilingi 7,500. Hapo nyuma kidogo ilikuwa 9,500 na sasa 7,500. Lakini wananchi wetu wanatamani sana samaki zao kuzipeleka kiwandani. Sasa wakitafakari bei ukilinganisha na mafuta, maana wananunua mafuta ndio wanaenda kuwatafuta wa samaki, kwa kweli wanavyoona kosti za uendeshaji zinakuwa kubwa kuliko wanachokipata. Lakini pia kuna 2% ambayo kule wanakata. Nakumbuka tumeshajadili bungeni kidogo, lakini wananchi hawa bado wanailalamikia. Tuone kama serikali namna ya kuitoa ili sasa wananchi hawa waweze kunufaika na zoezi zima la uvuvi.
2% ambayo ilikuwa inatoka kwenye serikalini ilikuwa inatoka kwa mtaji. Yaani mtaji akiwekesha milioni 10 ina maana lazima atozwe 2%. Badala afadhali ingekuwa inatoka 2% kutoka kwenye faida anayoipata. Ina maana kwenye 10% ambayo ni sawa na tani moja anabidi apate faida ya milioni 1. Sasa 2% ingekuwa inatoka kwenye faida, kwa sababu hii shughuli ni mtaji, mtaji wake labda kaukopa. 2% kitoka kwenye faida inakuwa nafuu mno kuliko 2% kutoka kwenye mtaji, kwa sababu hiyo 2% bado tuna halmashauri lazima kuihudumia, bado kuna malipo ya barafu unayonunua viwandani, bado na yeye mtu anatakiwa achangie vijijini anakotoka. Inabidi anayetoa hii 2% atapunguza wafanyakazi, atapunguza nini? Hiyo tu 2% itoke kwenye direct, kwenye faida, sio mtaji. Hiyo ndio shughuli ya biashara inavyokwenda.
Tunapata changamoto kubwa kweli kwa wadau wanaotuuzia samaki, na pia kwa hili la 2% tunasikia mitaani kwamba limefutwa, lakini kila siku tukienda tunakatwa hiyo 2%. Hatujui kwamba sasa hiyo 2% itakatwa mpaka lini. Mheshimiwa Waziri, kwa tunaomba utusaidie kwa hayo mawili.
Ilipowekwa imeleta manunguniko makubwa sana kutoka kwa wavuvi, imewasumbueni sana. Rais huyu ni mama, ndiyo ana huruma, anajua namna ya kuweza kuwasaidia watu wake. Amefuatilia akagundua haina faida yoyote kwa wavuvi wake, akaagiza mara moja, sisi wasaidizi fanyeni kazi jambo hilo haraka itoke. Na tulipofanya kazi hiyo, wenzetu bungeni wakina Mheshimiwa Simon Songe ambao na wenyewe wanatoka kwa wavuvi wakaipigia kelele vizuri, tukaifuta na rais akapitisha wino wake mwekundu kwamba kuanzia sasa hakuna tena habari ya 2% ya withholding tax, kwa maana ile kodi ya zuio ya 2%. Sasa ni nani huyo mwenye jeuri ya kupinga maelekezo ya rais? Nani huyo?